Ndio maana unashangaa vitoto visichana vinatusumbua humu makanisani, mchungaji niombee, sina ndoa. Kumbuka kitendo ulichofanya, huyo mzee alikulaani, ndio maana huwezi pata ndoa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee anavua nguo mbele yako, wewe unang'ang'ana tu kwa sababu amekwambia nitakupa 3,000. Unasema lazima ning'ang'ane na huyu mzee nichukue hii 3,000. Amen. Sikia, wacheni kutafuta madevil worshiper na wachawi.
Amen.
Tuchawi tuko hapa utu tusichana. Wewe utalalaje na mzee wa miaka 80?
Amen.
Wewe ni zaidi ya devil worshiper. Wewe na devil worshiper hakuna tofauti.
Mtu na mjomba wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, wanasema mpaka nikuwe na sponsor. Na wazazi tunakosea. Mtoto msichana anapokuja nyumbani na simu kubwa kama sahani ya pilau, muulize hii simu umeitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha ajabu unaona mtoto ni wa form 2 ana simu kubwa kama sufuria ya pilau, lakini mzazi uko, hey, mwanangu umepata simu, umuulizi, utumie akili ukajua kwamba hata mimi baba yake sina uwezo wa kumnunulia simu kama hii.
Nipige picha
Uko tu hapo kama bumbuazi.
na TikTok.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Akili za watoto wasichana zimebadilishwa, sio akili zao, wamepandiwa akili ambazo si zao. Naombea sana watoto wetu walio katika vyuo vya university na colleges, maana hao ndio wametekwa nyara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kijana amesoma vizuri, umemlea katika maadili ya kidini na heshima, ghafla anaingia university, anatoka huko, kijana anakuambia kwamba mzee, nitakuletea mchumba wangu. Ni sawa, utaleta lini? Nitakuletea kesho. Cha ajabu, ukifikiria kwamba utaletewa dada, unaona ni mwanaume lenye masharubu inaingia. Wanasema tumependana na huyu, tunataka tufunge ndoa. Utafungaje ndoa na mwanaume mwenzako? Utaangalia wapi ndio upate feelings? Utaangalia wapi ndio upate feelings?
Machoni, machoni ama mgongoni.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mbavu zimekauka kama zako, ukiangalia kidevu ni kama chako. Lakini sasa akili imebadilishwa, imekuonyesha kwamba wacha niwe shoga ili nitajirike. Nilisikia kwamba watu wameuza nyuma wakatajirika. Sikia, utauza sana, mwisho wa siku utakosa breki ya kuzuia haja kubwa na ndogo, bado utatajirika. Bwana Yesu asifiwe.
Pampers, nakuweka Pampers.
Maana Mungu si Mungu wa uovu. Amen.
Tunakufunga Pampers.
Nenda hapa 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 custom hapa. Wapo wengi vijana wa Mtwapa hii wanasema wanauza mwili.
Wanavaa Pampers.
Yes, pamba size ngapi? Size 40. Maana breki zimekwisha katika. Haja kubwa ikija inapita through.
Shock up zimeanguka.
Wamebomolewa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shock up zimeanguka.
Akili zimebadilishwa. Mwingine anasema mwenzangu aliuza hivyo hivyo, sasa amejenga nyumba. Wewe toka hapo, tafuta Mungu atakutajirisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Na nikiongea hivyo, wazee nao pia hatujawachwa nyuma. Nini hiki ambacho kimekubadilisha akili? Unasema mimi niko sawa. Mzee wa miaka 45 unaona msichana wa miaka 18 tena umekazana kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Can't you reason? Huwezi tumia akili. Huyo ni mwanao. Ni nini ambacho atakupa ambacho hujawahi pata? Unakuta mzee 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 na akili zake ameng'ang'ana na katoto kasichana.
Kadogo.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Akili za watu zimebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Sikia, kuna watu wanajua kubadilisha maisha ya watu na kuwatumia vibaya. Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mtu anakutazama kiroho, anajua huyu kijana huyu ana nyota ndani yake, nami nitafanya nini? Nitambadilishia maisha, nimtumie. Kuna siku nikaongea na kijana hapa Mtwapa, kwao ni Junju, ni Mchoni. Akaniambia nimefanya kazi hapa kwa hardware, wakati hii hardware ilikuwa ndogo, Wakati huyu bosi hakuwa hata na mkokoteni. Leo hii bosi ana lori 6, ana pickup 2, ana trela, sitamtaja, mnamjua, ana trela ya kuendea simenti Bamburi na kuja kumwaga kwa hardware. Kijana, una nini? Una slippers. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia sikia, nitakachokuambia kitakukera, lakini ni kweli. Huyu bosi anatumia nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mlianza naye hakuwa na mkokoteni, hardware imekuwa kubwa, amenunua lori 6, ana pikapu 3, ana trela ya kubeba sementi, na wewe bado uko hapa unangojea mtu anunue simiti 3 umbebee kwenye mkokoteni. Something must be wrong and you are not seeing it. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unashangaa dada amefanya kazi ya nyumba kwa mtu tangu huyo mtu hajazaa watoto, amezaa watoto akawalea watoto, saa hii ni watu wazima wana madevu. Dada bado unafanya kazi ya maid kwa mtu. Halo, halo, umeibiwa, umebadilishiwa maisha na ujui.
Upo.
Nakwambia ukweli leo pastor, ni ukweli, that is the truth. Umebadilishiwa maisha. How comes wewe ni maid mwaka wa kwanza, miaka 20, miaka 30, bado unafanya kazi ya nyumba? Ikiwa huyo ni bosi mzuri, atakwambia sikia, umenifanyia kazi miaka ya kutosha, tafuta kaploti mahali nikujengee nyumba ili ukitoka hapa uende kwako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu amejua wewe ndiye uliye na nyota, anakubadilisha ukae pale kama zombi akutumie.
Zuzu.
Yes. Mtwapa hii wapo wakina dada wamefanya kazi ya nyumba kwa mtu, amelea watoto, saa hii watoto wameoa, bado anafanya kazi ya maid kwa hiyo boma.
Mazombi.
Kuna kijana hapa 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 amefanya kazi ya shamba boy 35 years, bado analima shamba tu. Amebadilishiwa maisha, anatumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haelewi ya kwamba maisha yangu yamebadilishwa. Haukamu mwaka wa kwanza, haukamu wa pili, bado natumikishwa tu. Kuna kitu kinaendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia, wengine hata wamewekewa mipaka ya kiroho. Mmewekewa mipaka ya kiroho ya kwamba hamwezi vuka kiwango fulani. Umebadilishiwa maisha yako kiroho. Unajua nikianza kufuga kuku siwezi pitisha kuku 20. Wakifika kuku 20 wanashikwa na kideri, wanaanza kufa moja baada ya mwingine. Ni kwa nini siwezi pitisha kuku nifikishe kuku 200? Nikifikisha kuku 20 wanaanza kufa. Why? Umewekewa mpaka wa rohoni ya kwamba kuna kiwango fulani hauwezi pita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua umeng'ang'ana na hiyo biashara ya kibanda miaka mingapi? Unang'ang'ana ya kwamba kisonge, lakini hakisongi. Ni kwa nini? Umewekewa mpaka wa kirohoni ya kwamba huwezi pita mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Wengine mko hapa mnajua ya kwamba huwezi save pesa ikafika 5,000. Ikifika 4,500, maana umewekewa mpaka kiwango 5,000, magonjwa yanaingia. Amen.
Amen.
Si ajabu hata ninapoongea saa hii wapo wanaume hapa na ndevu zao zilizokamilika, hawana hata bank account iko na shilingi 200. Hawana. Hawana. Na wanafanya kazi.
Hata
Wamewekewa mipaka katika ulimwengu wa roho. Wengine wamewekewa mipaka hata ya kusafiri. Amen.
Amen.
Unatamani ya kwamba nikienda Nairobi najua nitapata kazi. Unatamani ya kwamba nikienda Uarabuni najua nitafaulu, lakini umewekewa mpaka huwezi toka Mtwapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jioni ya leo tunaenda kuvunja hizo mipaka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine ni roho ya kutojisaidia. Wamebadilishiwa maisha, wamepewa roho ya kutojisaidia. Yupo mwanaume leo hii hata ukampa 100,000 sasa hivi, baada ya siku 3 hana chochote.
Wengine ni wazuri, wanafanya biashara, wengine ni madereva wa matatu, wengine ni watu wanapata pesa kila siku, lakini muulize una nini cha kunionyesha? Hana. Why? Ana roho ya kutojisaidia, yaani akishika pesa akili zinabadilika. Yupo mtu, sikia mpendwa, kama hana pesa ni mzuri, lakini akishika pesa hata wewe utajua ana pesa. Utajua huyu ana pesa Bila kukwambia, utajua huyu ana pesa.
Bila kukuambia.
Utamwona hatulii, naenda Majengo, naenda Shanzu, naenda Mtwapa, naenda tauni, utajua huyu ana pesa. Yaani akishika pesa akili imebadilika, sio akili yake tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amepewa akili ambayo si ya kujisaidia, amebadilishwa akili. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mwingine atanunua vitu ambavyo hata hakuwa amepanga kwa sababu tu ameshika 10,000. Mwingine hata kuongea utabadilika, utashangaa, huyu ni Silvano ule najua.
You know what?
Atakuongelesha Kizungu king.
You know what? Of course.
Hey, I know, enough, twanya, liwa baba. Amen. Kizungu kingi. Maana akili imekwisha badilika, pesa iko mfukoni. Lakini akikosa pesa, utadhani ni mchungaji.
Na ni Mgiriama. Ni Mgiriama tu.
Utadhani aliokoka jana akaenda mbinguni akasalimia Mungu. Kama hajashika pesa ni mpole, hata njiwa ina afadhali. Lakini akishika pesa akwambia simama hapo nikutwange makofi nikulipe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Akili sio zake, amebadilishiwa akili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wamepewa roho za kuteleza. Wamepewa roho za kuteleza. Yaani maisha yao imebadilishwa. Walijulikana kwamba hawa ni watu wenye bidii. Akaondolewa ile bidii, akapewa roho ya kuteleza. Yaani unamuuliza, mbona uliacha kuuza tomato? Anakuambia nilijisikia tu sitaki. Nilijisikia tu sitaki. Roho ya kuteleza. Ni kwa nini uliachana na kazi ulikuwa unafanya? Ni kwa nini uliacha kazi PZ? Anakuambia mimi nililala tu nikafika asubuhi nikajisikia hiyo kazi imenisinya. Roho ya kuteleza, yani usijisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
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 Haleluya. Unamuuliza mpango wako uliokuwa nao wa kujenga uliendea wapi? Mbona uliacha? Anakuambia nilisikia tu nimesinywa na huo mradi. Amepewa roho ya kuteleza, amebadilishiwa, ameondolewa ile bidii aliyokuwa nayo, amepewa slacking. Kwa kizungu anasema slacking, the spirit of slacking, roho ya kuteleza. Yaani unakosa bidii ile uliyokuwa nayo. Mtu anakuambia mimi nilijisikia tu sitaki hiyo kazi. Na wengine wanatafuta kazi, lakini wewe umejisikia hutaki kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sikia mtu wa Mungu, Biblia inaniambia ya kwamba wale wanawake, yule ambaye aligundua mtoto sio wake, mtoto wake ni yule aliye hai, lakini amepewa mtoto ambaye amefariki. Alipogundua